Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni, na hii bwana inahusiana na swala zima la Harmonize Konde Boy anazidi kuonyesha mapenzi kwenda kwa Kajala Frida Masanja. Nadhani ni kitu ambacho sio kigeni, imekuwa akifanya hivi kwa muda mrefu sana. Yaani Harmonize bwana, inafahamika wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba bwana beki hazikabi. Yaani yeye mapenzi yake kwa Kajala si ya kawaida, amekuwa akimwonyesha upendo kwa miaka mingi. Wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, lakini mapenzi yake yako pale pale, na kila wakirudiana Harmonize anajitahidi sana kuonyesha upendo wake to the maximum. Sasa this time around bwana ni kwamba series inazidi kuendelea, series inazidi kupamba moto. Nazungumzia sakata zima la Kajala, bwana anazidi kuwa spoiled, yani Harmonize anazidi kumspoil Kajala. Harmonize anazidi kumuonyesha mahaba, anazidi kumuonyesha kwamba anampenda Kajala kwa hiki ambacho amekifanya hivi karibuni. Na kama kawaida matukio haya bwana huaga tunakutana nayo katika peji ya Harmonize mwenyewe katika Insta story yake, lakini kwa matukio mengine huaga tunakutana nayo katika peji ya Kajala ya Snapchat pamoja na baadhi ya vlogs. Huko ndipo tunapokusanya hizi sources za haya material ambayo yanaonyesha mahaba yao, maana huaga wanajiposti. Yani wasipojiposti Snapchat basi watajiposti Instagram, kama sio Instagram basi lazima watajiposti hata YouTube na vitu vingine kama hivyo. So this time around ni kwamba Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti akiwa yuko penzini na Kajala wakiwa kwenye mahaba mazito. Bwana, video bwana inamuonyesha Harmonize akiwa anasafishwa masikio. Yani unafahamu kwamba Harmonize ametoboa masikio, ametoboa matundu mengi mengi. Sasa Kajala ameamua kuwa anamsafisha masikio, anamfuta na spirit na pamba na nini na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo linaonyesha kama vile Kajala ni mtu ambaye anayemkea sana Harmonize. Sasa kutokana na hiyo special treatment ambayo Harmonize anapewa na Kajala, Harmonize bwana ameamua kujimaliza kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe pale mrefu kabisa akiwa anaelezea kwamba bwana atajitahidi katika vitu ambavyo yeye anamwahidi Kajala ni kwamba anasema kwamba akifikisha umri wa miaka 32, kama unavyoelewa tulitoa taarifa kwamba Harmonize anakaribia kufikisha umri wa miaka 32 hivi karibuni, ni birthday yake. Sasa Konde Boy anasema kwamba nikifikisha umri wa miaka 32 you will be the special, will be, anasema kwamba turning 32 with you will be so special, can't wait to make you rich. Yaani bwana hapo Harmonize anamaanisha kwamba kufikisha miaka 32 nikiwa na wewe ni kitu special sana kwangu na siwezi hata kusubiri jinsi nitakavyokufanya uwe tajiri. Lakini Konde hakuishia hapo, akaendelea kusoma kwamba and a very happy woman because you deserve all that. Yaani atamfanya awe tajiri, lakini pia vile vile atamfanya mwanamke mwenye furaha zaidi kwa sababu hayo yote yeye Kajala anastahili. Akaendelea kusema kwamba mfungo mwema, I miss you, I'm sure you remember this moment, laugh out loud, you so sweet. Akiwa anamaanisha kwamba nimekukumbuka sana na naamini kwamba utakuwa unakumbuka hizi nyakati, ninakupenda sana, wewe ni mwanamke mtamu. Yani Harmonize bwana anadai kwamba yani kwa sasa hivi hapa anaonyesha kwamba yeye na Kajala hawaishi pamoja kwa sababu wote wapo katika mfungo. Kajala anafunga Kwaresma, Harmonize yeye anafunga Ramadhani, hawajaoana, kwa hiyo si swala la busara kuishi pamoja. Kwa hivyo basi kila mtu anaishi kwake. Sasa Harmonize amekumbuka hiyo moment ndo akaposti na kuweka huo ujumbe hapo kwenda kwa Kajala. So ujumbe huo bwana umemeke headline kama ilivyokuwa kawaida. Nadhani unaelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana akipostigi vitu kama hivi lazima watu waje watoe maoni yao kuhusiana na kile ambacho waga na kiposti. Sasa this time around bwana ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe mzito akidai kuwa akitimiza miaka 32 akiwa yuko pamoja na mpenzi wake Kajala ni jambo la kipekee sana kwake. Hivyo basi amemwahidi kwamba atamfanya awe mwanamke tajiri na mwenye furaha kubwa kwa kuwa anastahili hayo yote. Haya, huo ndio ujumbe wa Harmonize kwenda kwa mwanadada mrembo kabisa Kajala Masanja. Naam, na kama unavyofahamu ni kwamba katika mitandao mbalimbali hivi bwana vimekuwa ni vitu ambavyo vina make headline na wadau pia wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu hii ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa sana. Umeona bwana, kwa upande wa pili kule bwana, upande wa kapo ya Diamond na Zuchu tunaona kama vile wameamua wakae kimya, wameamua kufocus zaidi na mfungo wa Ramadhani, lakini upande wa Harmonize na Kajala huku bwana mambo yamekuwa tofauti kabisa. Yani kwa kifupi bwana ni kwamba wao wanazidi kutrend, wanazidi kufanya mambo kila siku, wadau wanawafuatilia kutokana na baadhi ya vihoja ambavyo waga wanavifanya katika mitandao yao ya kijamii, na ni vitu ambavyo of course watu wengi sana wanapenda hii couple kutokana na hizo drama. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida. Kuna mtu anasema kwamba bwana, haya sasa kaka, kweli kazi unayo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, sawa, tuko tumekaa pale tunasubiri mwachane tena halafu mrudiane tena mwakani. Kuna wadau hapa bwana wanahisi kwamba Harmonize na Kajala wanawasubiria waachane tena alafu warudiane, kwani imekuwa ni kama vile ndo tendency ya maisha yao, yani mara kwa mara huwaga wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, wakati unamfanya awe tajiri basi hakikisha pia ujue unajiandaa pia kwa maumivu, kwani lazima atakuuliza tena kwa mara nyingine. Aha, kuna mtu hapa anaitwa Ndayo Maami Store anasema kwamba bwana, huyu Harmonize mwenyewe sio tajiri. Sasa huo utajiri atakaompa Kajala atautolea wapi? Kuna mdau amekuja kuuliza hivyo, anadai kwamba bwana Konde mwenyewe bwana sio tajiri. Sasa huo utajiri ambao anasema yeye atampa Kajala atakutolea wapi? Lakini pia ukiachana na hilo, tumeshuhudia hapa Kajala akiwa yuko Mivumoni jijini Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta Mivumoni kule, sehemu ambayo Harmonize anajenga mjengo wake mpya kabisa. Kama unavyoelewa, ameonekana huko bwana akiwa anakagua hatua za ujenzi wa mjengo mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo Kajala bwana anaenda mpaka site za Harmonize kwenda kuangalia maendeleo ya ujenzi yanaenda vipi. So hii ni hatua nyingine kabisa, ni kama mke kabisa huyu wa Harmonize. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.